Ndio maana mimi kulikuwa kuna haja ya kumuuliza shida nini. Ndio yeye alituomba msamaha, ukiachana na hiyo kumuuliza hiyo asubuhi yake, hiyo asubuhi mimi sikumuuliza kwamba bwana jana ulikuwa unamtukana mshikaji sijui na nini. Mimi nilimwambia jana ulifanya fujo, ulizingua na nini, akasema mnisamee mambo ya pombe. Na mimi pombe najua mazingira yake. Ikawa imeishia hivyo. Yaani kwenye pati yangu tarehe 6, hiyo tarehe 7 ndo tukawa tumeomba na msamaha, imeisha hivyo. Ikawa imeisha sana, shangaa tena jambo limeibuka juzi hilo. Uanze interview wewe na Chado. Jambo toka tarehe 6, tarehe 6 ilikopo mwezi wa 7. Mwezi wa ilikopo tarehe 6 mwezi wa 8 limekuja kuibuka jana hii hiyo juzi, umeona. Sasa mimi nikaona kwa nini imekuwa hivi? Mimi hadi baadaye sasa baadaye sasa baada ya hapo ukiachana na hii jana sasa. Baada ile siku ambayo nilivyomuuliza Chado naye akanielezea, ukiachana na hii interview nikamuuliza naye Alidadi. Alidadi ndo akaniambia hivyo mambo ya pombe, tulishaomba na msamaha. Baadaye nikamuuliza tena kwenye pressure hapo kuonekana. Akaniambia ni kama nilivyokuambia ilikuwa ni pombe. Umeona, afu sina tatizo naye. Kwenye pressure nimeamua mimi mwenyewe tu kutoka. Akasema hivyo kamwe mwenyewe kutoka, nikamwambia basi poa. Ikawa imeisha. Ndo juzi naona interview hivyo mpaka kupigiwa mimi. Sana mimi baadaye mimi sijapenda kusema ukweli. Sawa, majambo yaliongeleka yakawa yameisha, ila kitendo cha mimi kunipigia simu kama vile afu Chado kanidanganya ipo na bi mkubwa, afu ili mradi mimi niseme hiki kitu ambacho mimi nahisi ambacho ni cha ugombanishi, kwa sababu vilikuwa vishaisha. Kwa hiyo kama vile nimeongea inakuja kuonekana mimi Alidadi amekuja kuona interview. Mimi sio Alidadi tu, hadi familia yangu mimi bi mkubwa, si unajua, na wengine wamekuja kuona interview naonekana sasa mwenzio akiona anaonaje kama wewe umemkanyagia, mbona Chado kakufanyia hivi? Umeona? Kama ni kama kitendo alidhamiria, unajua. Lakini mimi naamini kila mtu ana mapungufu yake na kila mtu ana makosa yake. Na mimi sikupenda jambo liwe hivi, na mimi nilikuwa natamani sana wawe pamoja kama mashabiki wanavyotaka. Kwa hiyo issue ilivyotokea hivi, nikampigia tena Chado nikamwambia mzee, kumbe wewe upo kwenye interview alafu mimi unanidanganya upo kwa mama. Sasa inakuwaje kama hivi mazingira ni mimi naongea vile? Akanambia kwanza shida nini na majambo tulikuwa tushaongea yamekwisha. Chado akanambia bwana, mazingira yaliyotokea mimi jambo nilikuwa nimemalizana nalo kitambo, ila kimesababisha mimi mpaka niarudishe tena nyuma. Juzi sijui mtandaoni huko Alidadi kajibu mieyusho kwamba kuna mtu kauliza kuhusu Chado, yeye kajibu Chado. Chado ndo nani sijui simjui.
Yes bwana, kufuatia na sitofahamu ambayo imetokea mtandaoni kati ya wasanii wa Chado Master Film, kwa maana kwamba Chado Master sambamba na wasanii wake wote, wasanii wote ambao asilimia kubwa waliweza kuwaona kunako tamthilia ya Mission Impossible na baadaye wengine wakaweza kuwaona kwenye tamthilia ya Pressure. Nikwambie tu muda huu design kama vile hawapo sawa. Chado Master na wasanii wake wengi hawapo sawa kwa muda huu. Ifahamike kwamba wasanii wengi ambao walikuwepo kwenye tamthilia ya Mission Impossible mpaka muda huu hawapo. Kuzungumzia wasanii hao nazungumzia kama msanii kama anaitwa Hanifa, Cheusi Media onekani, hivi punde tu Alidadi naye amekwenda kujiengua kwenye familia ya Chado Master. Kuna sitofahamu nyingi ambazo zimetokea ambazo zimesababisha hao watu waweze kukaa pembeni, na tayari Nyundo TV tumeshaweza kuzungumza na Chado Master. Amezungumza ya kwake juu ya yale ambayo yametokea na chanzo pekee ambacho kimepelekea mpaka wasanii hawa wote kuweza kutoka kwenye kampuni yake. Tukaweza kufanya mahojiano na Cheusi Media, naye akaweza kuzungumza kwake mengi kuhusiana na kile ambacho alichokuwa anapitia kunako kambi ile ya Chado na kile ambacho kilichosababisha yeye aweze kutoka kwa Chado. Tukaenda mbali zaidi tukazungumza na Alidadi, mmoja kati ya watu ambao wameimbwa sana. Ni mtu ambaye anasemekana kuna magomvi hapa na pale yalikuwa yametokea kati ya yeye na Chado. Chado anasema kwamba Alidadi alimshutumu kwamba yeye anamloga, Alidadi akaenda mbali zaidi akawa anamtukana walipokuwa wamekwenda kwenye birthday party ya Midabo. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wametajwa sana ni ndugu yangu Midabo ambaye ndiye aliyekuwa mwenye birthday siku hiyo ambayo Chado hakuwepo, alikuwa amekwenda Zanzibar, lakini wasanii wa Chado Master Film walifika, na inasemekana kwamba ulipofika muda wa Midabo Flavor kuweza kuwaita wasanii wa Chado Master kwa ajili ya kwenda kula keki, ndugu yetu Misumali Time aliweza kuvimba. Sijaelewa kwa nini kwamba alitamani aitwe kwenye brand yake ya Misumali Gang ama alitamani aitwe kwa brand yake kwa Alidadi, ama kwa nini yeye aliweza kujisikia vibaya mara baada ya kuweza kuitwa kwenye kundi la pamoja la wasanii wa Chado Master Film. Tayari tumeshazungumza na Alidadi, amejitetea kile ambacho alikuwa amekifanya siku ile. Kubwa zaidi inasemekana kwamba baada ya kuwa amekwenda Alidadi aliweza kutoa matusi. Alikuwa amemtukana matusi mengi sana Chado Master anasema kila alipokuwa anaongea yeye anamshushia matusi Chado Master. Lakini Alidadi bwana alionyesha kaungwana fulani hivi, alisema ile siku mimi nilikuwa niko vyombo. Maneno yote ambayo nilikuwa nimezungumza pale nilikuwa nipo vyombo, lakini kesho yake nikaweza kuomba radhi kwa wanangu ambao tulikuwa wote kwenye party, na niliwaambia jamani, ile siku ambayo nimezungumza maneno yale nilikuwa nimeteleza, mnisamee. Sifahamu kwamba nani ambaye aliweza kumfikishia maneno Chado Master kwamba jana Misumari Time aliweza kukutukana kunako party ya Midabo, mmoja kati ya watu ambao wameimbwa kwelikweli. Comment zimekuwa ni nyingi, inasemekana kwamba Midabo ndiye chanzo cha kugombana kwa Alidadi sambamba na Chado. Party ilikuwa ya Midabo, Misumari Time, Misumari mzee wangu Alidadi alikuwa ameitwa kwa ajili ya kula keki kwa kofia ya wasanii wa Chado Master na matusi juu akatoa. Muda huu tunazungumza na Midabo, Midabo Flavor, mwenye party, mmoja kati ya watu ambao ndo waliimbwa kwelikweli kwenye ugomvi huo. Atuambie kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye party yake. Je, ni kweli Misumari Time alikuwa alivyokuwa amepewa maiki alikuwa amemtukana matusi Chado Master? Nikukumbushe tu kwamba mara baada ya kuweza kufanya interview na Chado, Midabo aliweza kupigiwa simu na alizungumza yale ambayo amekuwa ameyazungumza. Kama hujaona video hiyo, nenda kaitafute kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV usikilize kile ambacho Midabo amezungumza. Muda huu unazungumza na Midabo, atuambie ukweli upoje kwenye haya. Kubwa zaidi yuko upande gani kwenye hili ambalo linatokea. Mzee wangu nakuaje?
Kama kawaida, vipi?
Mambo naenda.
Bila kuchoka.
Bana, nina mengi ningetamani kufahamu kutoka kwako. Kwanza nitamani nifahamu ukaribu wa wewe na Chado. Nini ambacho kiliwaunganisha ama wapi ambapo wewe na Chado mmetoka?
Chado Master mimi nimekutana naye mtaani katika harakati ya mambo ya kuigiza kwenye vikundi vya kuigiza. Sehemu ambapo yeye alikuwa anapofanyia mazoezi ilikuwa jirani kabisa na mama yangu mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiendaga kwa mama nasikia wasanii wanafanya mazoezi, ndipo hapo na mimi nikawa nimeenda kuomba, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana mambo haya. Nilikuwa nimebezi sana kwenye mambo ya muziki. Ila nilikuwa nimependa sana mambo ya kuigiza, nikaona niombe nianze kuigiza. Kwa hiyo nilipokuwa naanza kufanya mazoezi, ndipo hapo safari yangu ilipoanza mimi kuwa karibu na Chado. Nilipokuja kugundua baadaye Chado naye anafanya mambo ya muziki. Kwa hiyo tukawa tunafanya mazoezi, lakini kundi lao halikudumu. Likawa limekufa lile kundi. Ila mimi nilipotoka Vingunguti kulikuwa na kundi la kuigiza. Kwa hiyo nilivyoona mwenzangu yeye kundi lao limekufa yupo, nikamwambia kule Vingunguti kuna kundi, alafu pia kuna tamthilia suni nataka kuanza. Kama inawezekana twende wewe unafanya mazoezi kule. Ndio tukawa tunaenda Vingunguti mimi na Chado. Baada ya hapo ndo ikaanza hiyo project kuanza kushutiwa. Kwa mara ya kwanza Chado ndo anaanza kushuti sijui na kina mzee Msisili, umeona alishuti kama baba yake. Kwa hiyo yani ukaribu huu, yani ukaribu tumeanzia mtaani mpaka hivyo kumchukua kumpeleka sehemu nyingine. Hivyo.
Kifupi, wewe ni msanii wa kuimba ama msanii wa kuigiza?
Mimi bwana nafanya vyote, ila mimi mwenyewe najiona kwenye mziki. Mimi nafanya mziki wa singeli. Kwa watu wananifahamu kupitia mziki wa singeli, na kuna wengine wamenijua kupitia kuigiza, na kuna wengine ambao wanijui ndo wananijua leo kuanzia hapa kwako wewe. Lakini kwamba yani mimi sana sana mimi kipaji changu ni mziki, mwenyewe najiona huko, ila napenda sana kuigiza. Napenda hiko kitu ya.
Kuna watu ambao kabla hawajatazama interview ya kusikia jina la Midabo ama Midabo Flavor hawajawahi kukuona. Kuna kazi yote ambayo umeshawahi labda kukutana na Chado sehemu fulani, walau labda kwa kupita ama kwa kupitia sanaa yako ya uimbaji?
Chado mimi mbona nimefanya naye kazi nyingi, kwa sababu katika upambanaji wangu mimi na Chado, mimi ninavyokuambia Chado namjua kindaki kindaki tulivyoanzia before mpaka hivi anakuwa. Mimi nilipata baada ya kushuti hiyo tamthilia ambayo nimekuambia nimempeleka Chado, mambo yakawa mengi, kila mtu akawa kimpango wake, hakuna mambo ya kuigiza, hakuna mambo ya nini. Umeona, mimi nikapataga sehemu, kuna mtangazaji wa Singeli anaitwa Samio Love, alikuwa na tamthilia yake, akaniitaga nikawa naenda kushuti. Ila nikamkumbuka Chado, nishai kumfuataga nikamwambia mwanangu mimi kuna tamthilia na shoot tena ni kubwa tu na nashuti mastaa kibao. Ya nitakufanyia mpango uje na wewe uwepo. Lakini kipindi hiko mimi namwambia mwenzangu naye kumbe alikuwa kashaanza kuingia wapi kwa Mkojani. Alikuwa anafanya project zake huko kwa Mkojani. Kwa hiyo ilivyoenda baadaye, kuna siku mimi niliona status yake ameposti movie, sio ilikuwa ni movie gani, lakini huko huko kwa Mkojani. Nika comment nikamwambia atushtuani, unaona, yeye akaniambia ipo siku nitakushtua. Kweli mimi safari yangu sasa ndio ikaanzia hapo. Chado akaniita katika tamthilia ya Ugaigai ya Mkojani, ndo alivyonicheki nikaenda, ikawa mara yangu ya kwanza sasa kushuti tamthilia ile ya Mkojani ya Ugaigai tukiwa pamoja na kina Chado, umeona. Kwa hiyo ikaenda baadaye sasa nikaondoka baadaye, Chado akanihadisia, akanipigia simu akaniambia bwana, kuna tuko tunakaa tunacheki ile Mkojani akakuona akasema, ah, huyu nani udogo wa wapi unajua zile. Chado akasema huyu mimi mdogo wangu, tunamtaka tunaweza tukampata.
Umeona, Chado akaniambia tunaweza tukampata, nikaitwa tena nikashiriki tena. Japo sikucheza sini kubwa za kiivu, lakini niliitwa tena kushiriki. Kuna zile za polisi, sijui Panyarodi, na kuna ile ambayo tuko msibani pale, mimi nilicheza babangu Senga, Mkojani anakuja kudai marehemu anamdai alafu amjui yeye. Nimecheza hiyo. Kwa hiyo ikaenda baada hapo ikawa ndo basi tena ikawa yamepelekea tena mbele huko nasikia mara Chado na Mkojani wamekosana mara hivi. Kwa hiyo Chado sasa ndo akaanza kuanzisha geng yake rasmi. Ameanza kujitegemea mwenyewe, akanitafuta mimi kwenye simu. Bwana, mimi na project yangu nataka nishuti. Ila kambi itakuwa Kigamboni, naweza nikakupata? Mimi nikamwambia sawa, naweza kunipata. Kwa hiyo mimi siku hiyo ambayo ananicheki tunakutana, nilikopo mimi na Mkima ambaye manager support. Ndio siku hiyo tumekutana pale, tukaenda Kigamboni, ndio tukaenda kuanza project yake ilikuwa inaitwa Sina Makosa. Yaani ndio tamthilia ya kwanza yeye kutoka kwa Mkojani, ndio ameanza kujipambania kwenye Sina Makosa. Kwa hiyo watu ambao walianza kuifuatilia hiyo tamthilia kwa kifupi wanaweza kawa wananijua ama wameniona kupitia Sina Makosa. Japo haikuenda hivyo, baada ya Sina Makosa ikaja na Hapa Ipo. Hiyo na Hapa Ipo mimi sikupata nafasi kubwa kwa sababu mimi bwana muda nakosa. Na changamoto kubwa watu wengi wanakuwa wanazungumzia, wewe Chado ni mwanao lakini anakutupa sana. Una kwenye tamthilia zake inaonekana kwenye sini za mpito, unajua. Lakini ambayo jambo sio la kweli, hata yeye mwenyewe anajua, naye alikuwa anatamani sana mimi niwe nawepo. Ila mimi sasa nakuwa kuna kampuni nipo na nimeajiriwa. Kwa hiyo sasa nakuwa nakosa muda wa kutoka kuja huku kufanya. Kwa hiyo kwenye Hapa Ipo akaona anipe shavu la kufanya soundtrack. Kwa sababu mimi si msanii wa Singeli. Kwa hiyo katika tamthilia ile na Hapa Ipo ambayo mnasikia ule wimbo umeimbwa mule, ule ni sorry. Umeona ule wimbo ni nimefanya mimi mwenyewe, nimefanya na baadaye nikapata nafasi pia nikashiriki. Kila Jumapili nikiwa napata muda naenda kutembea kambi, kama sini ipo nafanya hivyo. Yani Chado ndio hivyo, tumeanzia huko mpaka hivi tulivyofikia.
Wewe na Alidadi ama Misumari Time, nani ambaye amemkuta mwenzake kwa Chado?
Mimi Alidadi, yani sio kwa Chado. Mimi nimeanza kumfahamu Alidadi huko kwa sababu mimi simekwambia Chado alivyonicheki kuhusiana kwenda kwa Mkojani, ndo nimemjulia Alidadi huko kwa Mkojani. Yani mimi Alidadi nimemkuta kwa Mkojani na Chado. Yani tuseme watu wengi sana ambao unaona sasa hivi wengi mimi nimewajulia kupitia Chado. Wengine niliwakuta kwa Mkojani na wengine nimewakuta akiwa nao yeye kwa sasa hivi. Kwa hiyo Alidadi mimi nimemjulia kupitia kwa Mkojani kule, kupitia wewe Chado. Yeah.
Bwana, tusizunguke. Siku mbili zilizopita Chado Master alikuwa ameweza kuposti video clip kunako Instagram yake, akasema kuambia mashabiki zake, maswali ni mengi, watu wanatamani wafahamu vingi sana, sasa ni muda wenu, mnaweza mkaniuliza lolote, alafu ninakuja kukujibu kama ama kuwajibu. Maswali yalikuwa ni mengi, hasa hasa ni kuhusiana na kuulizwa kwa watu, fulani yuko wapi, fulani yuko wapi. Wapo watu ambao walikuwa wanamuulizia kwamba Cheusi hatumuoni tangu kwenye Mission Impossible, hayupo tena. Wapo watu ambao walikuwa wanamuulizia Mzee wa Misumari, wengine wakamuulizia Hanifa. Baadaye ilitakiwa sasa Chado aende akatoe majibu, lakini Chado akasema badala ya kuwajibu mmoja mmoja nitaita waandishi, nitakuja kuwajibu. Mungu si Athumani, kesho yake Chado Master akaweza kuita waandishi, akaja kujibu yale maswali. Moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa pale ni jina lako lilitajwa. Mara baada ya watu kusema, mara baada ya watu kuulizia yuko wapi Mzee wa Misumari, Chado akatolea ufafanuzi, Mzee wa Misumari hayupo, sio amevunja mkataba na mimi, ameondoka, sio nini na nini. Miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Chado ambavyo aliumizwa ni kuhusiana na tukio ambalo lilikuwa limetokea kwenye birthday yako. Anasema kulikuwa kuna birthday ya mdogo wangu ambapo alikupigia hadi simu. Tugee sasa scenario ilikuwaje kwenye birthday yako? Vile ambavyo ilivyokuwa kuanzia mwanzo mpaka mwishoni, alivyokuwa amekuja Mzee wa Misumari mpaka akaanza kutukana, mpaka kitu ambacho kilipelekea wewe kumtumia meseji Chado kumuuliza kuna nini kati yenu, mpaka muda huu ubaya wote unanuka wewe.
Issue kwamba iliyokuwepo kwanza, mimi sijui kwanza hao wenyewe wana matatizo gani wao baina yao wao wenyewe, Alidadi na Chado. Sijui wao wenyewe labda kuna vitu vyao wenyewe walikuwazana, mimi nilikuwa sifahamu, ila mimi niliwaalika wote. Ila nilikuja kupata maswali baada ya kuona baadaye kabisa tumefurahi vizuri na kila kitu, ila baadaye ndio ikaja kutokea utofauti huo, ndio nikaja kugundua kwamba hapa kuna jambo kama halipo sawa. Umeona? Najua kwamba Cheusi na Chado ni muda wapo sawa, hilo nalifahamu, ila sikujua kwa Alidadi kwa sababu Alidadi nilikuwa naona bado wapo, bado yupo. Kwa hiyo kumbe nao kuna vitu vilitokea ambavyo wao wenyewe wanajua, mimi sifahamu. Umeona, nimekuja kufahamu baada ya juzi kuona, ni juzi sijui jana nimeona ni juzi nimeona interview. Yeah. Sasa issue ipoje? Mimi niliita wasanii wote kwa sababu naamini Mission Impossible imeenda sana.
Unajua. Kwa hiyo katika kula keki pale nikaita familia yangu nzima ya Team Chado Mission Impossible wote muje tushiriki kwenye kula keki. Nikaona kuna watu wamekuja, lakini nikaona kuna watu wengine wakawa kama wanajivuta kwenye kuja, ni kama ile sitaki nataka, umeona. Lakini baadaye nikaja
Ambao watu nani na nani sasa?
watu mimi siwezi nikataja majina, siwezi nikataja, ila ni hivyo kwamba walikopoani na wanataka wataki. Baadaye kuna mtu akanambia bwana, wewe mwanangu wa karibu, akanambia bwana, mazingira wewe wakati unaita Team Mission Impossible na washikaji pembeni, ni mtu huyo akasema kwamba Alidadi na Cheusi hawakupenda hivyo vitu. Walisema hivyo huyo mtu. Umeona, akaniambia kwamba hakupenda hivyo vitu, kwamba utumie brand ya ule wakati hao wenyewe hapo naye pamoja. Umeona? Mimi nikasema kwa nini? Kwa nini imekuwa hivyo? Sasa hata kama hapo naye pamoja, sinajulikana kama ni Team Mission Impossible kwa sababu
Walisema Cheusi na Alidadi hawajataka hivyo ulivyoita.
ndio hivyo, mimi nimeambiwa hivyo, hawajataka.
Lakini wale ambao walikuwa umewaita wakawa wanajivuta kuja nani na nani? Hutaki kuwasema.
Siwezi nikasema.
Kumbuka muda huu wewe ndo unanuka ubaya. Yaani kifupi wewe ndo unayeonekana umesababisha ugomvi kati ya Alidadi na Chado Master. Unafahamu hiyo kitu?
Hiyo ndo maana leo nipo hapa kwa ajili ya kuelezea kwa kitu.
Kutokusema hivyo huoni kama unaendelea kujitengenezea mazingira uonekane kwamba wewe ni mbaya, mfitinishaji?
Yaani hata ile jambo lenyewe mpaka lipofikia hapa kuonekana mimi mbaya ni kwa sababu ya kuficha. Kwa sababu hiyo issue imetokea tarehe 6 ya Alidadi kutukana. Umeona, imetokea toka tarehe 6, lakini hivyo vitu mimi nilikaa navyo. Sikutaka kumwambia Chado kwamba bwana mchizi alikuwa anataja jina lako alafu anakutukana, kwa sababu nilijua nitatengeneza kitu sio kizuri, ni sumu. Nilikaa nacho. Lakini kuna watu ambao siwafahamu ila ni wasanii mwenyewe. Baadaye mimi nilimuuliza Chado, oh, kuna tofauti gani? Baadaye kabisa ndo akanielezea, akaniambia kwamba mimi nilipata hizo habari na shangaa umekaa nazo, ila mimi niliambiwa kwamba kuna kwamba nani Chado nani Alidadi alikuwa anatukana, anataja jina langu anatukana. Nikaamini sasa, nikaona da jambo kweli, ila mimi nilikaa nazo, sikutaka kusema kwa sababu ya nini, ya kuhisi kama nitagombanisha. Lakini ikabidi nimwambie, nikamwambia ni kweli mimi ndio maana nikakuuliza, nilimtumia message Chado kumwambia kwani kuna shida gani? Kwa sababu mchizi naona kwenye comment watu wanamuuliza uonekane kwenye pressure. Chengine pia yani siku ile kwenye party yako ndio hivyo kama wanavyosema alikutukana, shida nini? Ndio Chado akanihadisia mambo ambayo yalitokea kwamba mshikaji yeye walisainishana sijui mikataba na nini. Nadhani hivyo vitu yeye mwenyewe kavizungumzia kwenye interview, alivyovizungumzia vile alivyopo sawa. Na kuhusiana hilo jambo pia la kutukana kwa Alidadi, mimi pia na yeye nilivyomuuliza Chado, na yeye mwenyewe nikamuuliza na message ninazo mpaka leo.
Kumuuliza Chado ama kumuuliza nani sasa?
Yaani Chado si nilimuuliza kwamba kuna shida ipi, Chado akanielezea hilo jambo lake kwamba bwana kuna tofauti umetokea, mimi sina tatizo naye, ila yeye ndo mwenye tatizo kwamba tulisainishana mikataba lakini akawa anafanya kazi tofauti ya mikataba. Baadaye kwenye tamthilia ya Pressure akawa haji, kanadisia hivyo mimi Chado. Nikawa nampigia simu zangu mara aokoti hivyo, alikuwa anadisia hivyo. Kwa hiyo sasa na mimi nikamuuliza nani Misumari. Issue mimi nilikuwa sikutaka watu wa hivi. Yani nataka tuwe watu wawe pamoja kwa sababu unajua watu mkiwa mnafanya kazi pamoja ndio kitu kizuri na watu wanapenda hivyo, unajua. Sasa nikaona Chado kaniambia hivi, basi nimuulize na nani na Alidadi kwamba shida nini? Umeona?
Twende taratibu. Kwa hiyo baada ya Alidadi kutukana matusi siku ya birthday yako, wewe kesho yake ukamuuliza Chado.
Yeah. Sikumuuliza kesho yake.
Kumuuliza?
Sijamuuliza kesho yake, jambo limefika karibia sijui wiki na kitu huko.
Ulimuuliza kwamba fulani alikutukana matusi, shida nini?
Hiyo yani sikumwambia, yani sikufunguka hiyo moja kwa moja. Nilimuuliza tu kwanza kwamba wewe na Alidadi, message zipo, wewe na Alidadi kuna utofauti gani? Hakunijibu. Alinipigia simu kawaida.
Kwa nini ulimuuliza?
Nilimuuliza baada ya kuona kwamba watu wana comment sana kwenye post ya nani ya Alidadi, hatukuoni na nini. Umeona? Yes, kumuuliza Alidadi, ila nilikuja kumuuliza Chado mwenyewe kwa sababu yes ndio kiongozi, unajua. Chado ndo akanipa majibu hayo kwamba bwana mshikaji, iliko pamoja 2 3 tumesainishana mkataba lakini tukawa tunaenda tofauti. Nikamuelekeza kama vipi unataka kujitegemea, tuvunje nini mkataba ili ufanye kazi zako peke yako na mimi peke yangu, ile ushikaji usifanyeje, usife, tuendelee vile vile. Ndio alivyonihadisia mimi hii iko kitu Chado. Umeona? Mimi nikaona jamaa mbona kama kaongea kitu cha busara, na kama hivyo mbona jamaa, kwani shida nini mpaka nikamua ajitegemee hivi, au labda kuna jambo kaona limetokea kwa mchizi ndio maana kaona. Lakini nikasema ngoja nimuulize na yeye mwenyewe Alidadi nipate nini majibu. Nikarudi kwa Alidadi nikamwambia, oa inakuaje? Nimemtumia message WhatsApp, inakuaje? Oa nasikia nikamwambia wa kwani wewe na Chado mna utofauti? Message zipo hapa. Kuna utofauti. Dadi akauliza kwa nini?
Umeona? Nikaambia kwa sababu nimeona kwenye nani, kwenye TikTok yako watu wana comment hawakuoni kwenye pressure. Alafu chengine nikamwambia hivyo, sikumficha. Message hadi message zipo hapo nitakuonyesha kuonyesha. Kwenye pati yangu mshikaji ulikuwa unamtukana sana, nimemchana hivyo nimemwambia ulikuwa unamtukana sana, unataja jina alafu unamtukana, ikiwa mwenyewe sijui sababu nini. Kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka Alidadi ni mtu ambaye alikuwa anamsifia sana Chado, kanipa heshima kubwa sana. Unajua anamsifia, tupo naye. Yani kaka, kila sehemu ninapopita umenipa heshima kubwa sana. Hiyo ilikuwa tunatoka studio kurekodi. Ndo anasema hivyo. Sasa imekuwaje leo anamtukana? Ndio kwa na
Kabla ya Alidadi haja kujibu. Wewe umesema ulimuuliza Chado ni siku zimeenda, sio karibuni na ile pati yako. Lakini Alidadi tumeongea naye anasema kesho yake tu mara baada ya kujigundua kwamba alikuwa ametukana matusi na alikuwa yuko vyombo, ikabidi aombe radhi. Ni kweli Alidadi aliwaomba radhi kwamba jamani, nilichoongea jana mnisamee?
Kesho yake kweli aliomba radhi, lakini nilikopo naye mimi pamoja na Mkima, kwa sababu sisi ndo tupo karibu muda wote, hao wenzetu wapo kambi mbali Chanika huko, sisi tupo huku Vingunguti huko. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi na huyu tupo karibu, mimi na Mkima, yeye Alidadi ipo Tabata. Issue iliyotokea jana usiku, Alidadi alikuwa kalewa sana, alikuwa anafanya fujo. Kusema ukweli, yani kama hiyo jana yake hapo ati alikuwa ameelewa sana anafanya fujo. Mimi na rafiki yangu Mkima ndo tukamchukua na manager support, Mkima anamjua kupitia Mission Impossible.
Meneja supporter. Sema jina meneja supporter, mkima hajui.
Manager support na dereva wetu wa bodaboda Nenga naye pia yupo kwenye harakati, anajiita Nenga Master. Akatupeleka kumpeleka Alidadi mpaka kwao, kwa sababu alikuwa kalewa sana, hajiwezi, yani anafanya fujo hadi kuna nini. Kaambia blaza unashusha blandi, unajua kwa sababu vitu vingine sio vya kuongelea, sasa itabidi sasa tuongee, umeona. Tukampeleka mpaka kule. Baada ya kumpeleka kesho yake karudi. Hiyo usiku tumemwacha Tabata. Kesho yake karudi. Baada ya kurudi, ambiwa vipi? Anambia nimesahau koti langu, nataka koti langu. Umeona? Sasa nikamwambia koti lako walichukua, kuna dogo fulani ndo alilibeba, wewe usingeweza kulibeba. Umeona? Lakini kilichotokea mwisho wa siku mimi tukalifuata ile tukamtafuta yule dogo, koti likapatikana, ndipo hapo tukaanza kumwambia sasa. Tukamwambia bwana mshikaji, jana umezingua kinoma, umetukana watu. Umeona, umetukana watu kibao, alafu chengine pia sio kwamba kamtukana Chado tu peke yake. Kila mtu alikuwa anamsogelea mbele kumgombelezea, yeye anamtukana. Umeona? Kwa hiyo ndo akasema si unajua mambo ya pombe, umeona? Kwa hiyo mnisamee ndugu zangu. Hii aliniomba msamaha mimi nikiwa na Mkima kutokana na usumbufu ambao ametusumbua kumgombelezea, kumshika, unajua. Na clip zilikuwepo, watu walikuwa wamerekodi.
Wakati alipokuwa anamtukana Chado anatoa maneno gani? Mbali na neno lile tusi usiliseme, kuna maneno mengine yote anasema kwamba Chado tusi hapo hivyo.
Hapana. Ndio maana angekuwa anasema maneno mimi niko haina haja ya kumuuliza wewe na Chado mna shida gani. Nimemuuliza kwa sababu alikuwa afunguki. Yeye anataja jina anatukana. Anataja jina anatukana. Au kwani vipi mshikaji, unajua? Lakini akuelezea bwana kwamba moja, ila mimi nahisi mshikaji alikuwa kama ana kinyongo, yani ana jazba na hasira, kuna kitu kimemkaa. Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi naamini kama hivi unaweza hauna mtu wa kumshirikisha, afu ndo kama hivyo umeelewa na nini, unajikuta mimi na imani jamaa ndo ilikopo hivyo. Kwa hiyo akawa anataja jina anatukana tena kwa hasira, lakini sababu hakuelezea. Ndio maana mimi kulikuwa kuna haja ya kumuuliza shida nini. Ndo yeye alituomba msamaha. Ukiachana na hiyo kumuuliza hiyo asubuhi yake, hiyo asubuhi mimi sikumuuliza kwamba bwana jana ulikuwa unamtukana mshikaji sijui na nini. Mimi nilimwambia jana ulifanya fujo, ulizingua na nini. Akasema mnisamee mambo ya pombe. Na mimi pombe najua mazingira yake. Ikawa imeishia hivyo. Yaani kwenye pati yangu tarehe 6, hiyo tarehe 7 ndo tukawa tumeomba na msamaha, imeisha hivyo. Ikawa imeisha sana, shangaa tena jambo limeibuka juzi hilo. Uanze interview wewe na Chado. Jambo toka tarehe 6. Tarehe 6 ilikopo mwezi wa 7. Mwezi wa ilikopo tarehe 6 mwezi wa 8 limekuja kuibuka jana hii hiyo juzi, umeona. Sasa mimi nikaona kwa nini imekuwa hivi? Mimi hadi baadaye sasa baadaye sasa baada ya hapo ukiachana na hii jana sasa. Baada ile siku ambayo nilivyomuuliza Chado naye akanielezea, ukiachana na hii interview, nikamuuliza naye Alidadi. Alidadi ndo akaniambia hivyo mambo ya pombe, tulishaomba na msamaha. Baadaye nikamuuliza tena kwenye pressure hapo kuonekana. Akaniambia ni kama nilivyokuambia ilikuwa ni pombe. Umeona, alafu sina tatizo naye. Kwenye pressure nimeamua mimi mwenyewe tu kutoka. Akasema hivyo kamwe mwenyewe kutoka, nikamwambia basi poa. Ikawa imeisha. Ndo juzi naona interview hivyo mpaka kupigiwa mimi. Sana mimi baadaye mimi sijapenda kusema ukweli. Sawa, majambo yaliongeleka yakawa yameisha.
Ila kitendo cha mimi kunipigia simu kama vile afu Chado kanidanganya ipo na bi mkubwa, afu ili mradi mimi niseme hiki kitu ambacho mimi nahisi ambacho ni cha ugombanishi, kwa sababu vilikuwa vishaisha. Kwa hiyo kama vile nimeongea inakuja kuonekana mimi Alidadi amekuja kuona interview. Mimi sio Alidadi tu, hadi familia yangu mimi bi mkubwa, si unajua, na wengine wamekuja kuona interview naonekana sasa mwenzio akiona anaonaje kama wewe umemkanyagia, mbona Chado kakufanyia hivi? Umeona? Kama ni kama kitendo alidhamiria, unajua. Lakini mimi naamini kila mtu ana mapungufu yake na kila mtu ana makosa yake. Na mimi sikupenda jambo liwe hivi, na mimi nilikuwa natamani sana wawe pamoja kama mashabiki wanavyotaka. Kwa hiyo issue ilivyotokea hivi, nikampigia tena Chado nikamwambia mzee, kumbe wewe upo kwenye interview alafu mimi unanidanganya upo kwa mama. Sasa inakuwaje kama hivi mazingira ni mimi naongea vile? Akanambia kwanza shida nini na majambo tulikuwa tushaongea yamekwisha. Chado akanambia bwana, mazingira yaliyotokea mimi jambo nilikuwa nimemalizana nalo kitambo, ila kimesababisha mimi mpaka niarudishe tena nyuma. Juzi sijui mtandaoni huko Alidadi kajibu mieyusho kwamba kuna mtu kauliza kuhusu Chado, yeye kajibu Chado Chado ndo nani sijui simjui, kajibu hivyo. Kwa alivyojibu hivyo hasira zake Chado yeye akaona kama mimi jamaa kama ananizalilisha ananishusha. Kwa nini aseme Chado ndo nani ikiwa mimi ndo nilofanya yeye mpaka afike pale? Umeona? Kwa hiyo yeye ndo akaamua sasa afufue hivyo vitu kwamba alivivumilia, nikaamua ninyamaze. Sasa naona bora niseme. Na kama nasema sipati nani, yani ushahidi watu kuniamini, ushahidi upo, ndo akaona bora nipigie mimi simu. Ila kwenye interview mimi amenikosea.
Natamani nifahamu nini ulikifanya mara baada ya kuona Chado amekupigia simu, amekuweka live kwenye interview, kazungumza maneno kama yale. Ulifanya mimi yote ya kumtafuta Chado ama kumtafuta Alidadi, walau kuzungumza lolote, kujitetea labda?
Mimi nilimtafuta Chado kwa sababu yeye ndo mlengwa, aliongea kile kitu. Mpaka sasa yeye ndo alosababisha mpaka mimi niweze kuzungumza vile vitu. Alidadi sikumcheki kwa muda huo. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwa muda ule interview sio kwa muda ule kwamba imefika kama kitu cha live. Umeona, nikisema kwa niongee na yeye alafu baadaye ije kumtafuta Alidadi. Mimi nikamcheki Chado. Nitana nilimtumia message nikamwambia mzee, Nyundo mara kwanza ndo alinipigia simu. Alafu akaniambia kwamba wewe Chado anakupigia simu haupokei. Nikamwambia basi mimi simu sikuiona simu yake. Nyundo akasema basi mimi namwambia akupigie. Umeona? Baadaye Nyundo avokata simu akanipigia. Nikajielezea vile, lakini nimekuja kushtuka, nimehisi kama mpo pamoja, kama ni jambo la interview, na kama ni interview wewe uone kama mimi umenikosea au kama nimeongea vitu ambavyo sivyo. Umeona? Yeye akasema kwamba ilibidi iwe hivyo kutokana na kutokuamini kwa watu, kuaminisha watu. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi watu vile walivyokuwa wanachukulia sivyo. Mimi nilikuwa nahitaji watu wawe hivi, wawe karibu. Kwa watu wamechukulia kama mimi nimekuwa mgombanishi, nimegombanisha. Na nachoshukuru chengine pia interview baada ya kwenda Alidadi naye kaiona, ila alinitafuta.
Alikutafuta?
Alidadi kanitafuta, alikuwa nakumbuka ni jana kanitafuta, kanipigia. Afu nipigia hata akaniuliza vipi safi vipi da. Kwa hiyo mwanangu umeamua mimi kunikaanga, unajua. Kwa sababu vitu kwa tushaongea, tushaombana msamaha. Unajua, nikamwambia ni kweli nakumbuka na mambo yakawa yameisha. Na yeye mwenyewe katika akili yake anakumbuka ni kwamba ni jambo la muda mrefu, ila limekuja kufufuka sasa hivi. Mimi nikamwambia mimi kutokana na jinsi nilivyokuwa na ananioji, na pia alikuwa anasema yupo wapi, yupo kwa mama yake. Mimi nikawa naelezea na kwa sababu ni familia, mama yake ananijua vizuri sana. Najua nani kama familia yao kwao. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa naeleza vile, nikaamini nipo na bi mkubwa naye anataka kumwaminisha. Na chengine sikujua direct kama alivyosema mama anasema kwamba watu hawaonekani siku hizi katika tamthilia yako. Kwa sababu kama unakumbuka vile alisema kuna watu hawaonekani, mama akasema hivyo. Mimi nilicheka pale kama unakumbuka. Nilicheka nikopo nikiamini kwamba ni mimi labda na Mkima ambaye ni manager support, kwa sababu sisi ni watu ambao tulianza naye Chado before. Alafu baadaye tukawa kama hivyo tuonekana mara moja moja. Kwa hivyo kusavia nikacheka, nikawa nikihisi ni mimi na yule. Lakini baadaye ndo nashangaa ikawa sasa kuhusu Alidadi akaiunganishia hiyo, nikaona kumbe sio mimi tena. Kwa hiyo ndo nikawa nimejaribu kuelezea vile. Lakini mimi Alidadi nilimuelezea jana, tumeongea, amenielewa na yeye ameelewa jinsi kutokana na interview jinsi alivyoona. Na yeye ameelewa. Lakini hivyo vitu vyao mimi sitaki kuingia kabisa. Sijui wale kwamba walipishana kauli kwenye mikataba sijui na nini. Hivyo mimi vingine sijui wenyewe walikubaliana nini kwenye mikataba yao. Ila mimi nitaka nijue shida ilikuwa changamoto ni nini.
Sawa. Midabo, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana Chado. Naamini kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunavijua, though huenda kaustaki tukuvisema.
Vingi sana ulikuwa unavifahamu. Walau kwa uchache, malalamiko ambayo alikuwa amezungumza Alidadi huenda kawa ni hapo sahihi. Moja, Alidadi alishia kulalamika kwamba Chado anamloga, ama unafahamu lolote kwamba Chado ameshawahi kumloga Alidadi ili amchukulie nyota?
Haya mambo mimi kwanza ndo nimeyasikia hivi juzi kati kwenye interview. Sio Chado, mimi nimeishi sawa, Chado nimeishi naye tu toka huko before. Lakini kwa kipindi cha kati ndo hivyo kama hivyo ninavyosema, kwa sionekana kwenye tamthilia walikuwa wanaishi wao wenyewe na kina Alidadi kambi. Mimi kambi kwenda mara moja na kuondoka. Ikafikia kipindi ninavyoenda kambi nashinda nao wote. Lakini katika kushinda nao wote sijawahi kusikia tetesi yoyote kwamba bwana fulani kafanya hivi au fulani kafanya hivi. Sikuwahi kusikia. Kwa hiyo mambo nimekuja kusikia juzi kwamba wanasema hivyo anamloga, na sijajua nani alosema, nimesikia kwenye interview yenu. Je, wewe na mimi nataka nikuulize, alosema hivyo nani? Ni Chado mwenyewe au Alidadi ndo kasema hivyo kwamba mimi nalogwa?
Chado alisema nimesikia malalamiko kwamba Alidadi analalamika mimi namloga.
Yeye mwenyewe Chado kasikia. Kwa hiyo kila mtu hapo amesikia.
Sasa wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu, umeshawahi kusikia kitu ama
Mimi ndio kama hivi ninavyokueleza. Hiyo kitu mimi sijawahi kusikia zaidi ya kusikia juzi kwenye interview malalamiko hayo. Lakini toka tuwe pamoja hivi nilivyokaa nao karibu sikuwahi kusikia hiyo issue ya mambo ya kulogana. Na nachoamini kwamba sio kwamba namsifia, ila Chado mambo yao ya kishirikina sijui kulogana sijawahi kumsikia akiwaongelea ama akiwa anayafagilia. Sana sana mara ya kwanza ananunua ile gari lake kile
Paso, sio kipa, sema paso.
paso kile. Alikata si kidogodogo, kidogodogo himo kipaso. Umeona? Akata amenunua Mungu amebless mwanangu sasa hivi chuma yangu mwenyewe hapa hii. Unajua zile. Kwa hiyo yani kwamba anashirikisha sana Mungu. Yaani ashirikishi vitu vingine kwamba sijui mwanangu nimeroga sasa hivi nimekuwa star sijui na nini. Kwa sababu ya hivyo yani kwamba naamini kwenye Mungu, naamini kwenye mambo ya uchawi. Sijui sasa wenyewe wakiwa wenyewe kama washai kuzungumzaga hivyo, lakini mimi ndo nimesikia juzi. Iko hivyo, iko.
Moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea mzee wa Misumari aondoke kwa Chado ni maslahi madogo. Anasema alikuwa mkataba wake alikuwa analipwa 100,000 kwa mwezi kucheza kote kule Mission Impossible, kazi ambayo tunaamini imeingiza hela kweli kweli, ambayo imepelekea mwanetu anunue paso. Kwa mwezi kwa analipwa 100,000. Wakati huo Misumari ana familia ambayo kwa siku inamgharimu atoe shilingi 10,000, kwa mwezi 300,000. Natamani nifahamu hiki kitu, maana watu wamelalamika kweli. Mbona kama mzee wa Misumari muongo? Hebu tuoneshe mkataba ambao unasema kwa mwezi unalipwa shilingi 100,000. Hivi wewe unavyohisi ni kweli kwa kipato ambacho jinsi ambavyo Chado alivyokuwa anaingiza inawezekana alikuwa anamlipa mzee wa Misumari 100,000 kwa mwezi?
Siamini, inaweza nikaamini ama pia nisiamini, kwa sababu sijui ni makubaliano yao wenyewe, ndio maana kukawekwa mkataba. Kwa hiyo na imani mpaka yeye alikuwa anasaini mkataba, nadhani alikuwa anaona kwamba ni pesa ngapi labda analipwa. Kwa hiyo binafsi kama mimi hapa, ndio maana mimi ni mwanzoni kabisa nimezungumza kwamba nimeajiriwa sehemu. Kwa hiyo kama ningekuwa nataka hayo mambo, ningekuwa naonekana sana kwenye movie. Ila kwa nini nipo sehemu? Kwa sababu naona huku kuna maslahi, huku labda maslahi yangu hayakizi vinavyotaka. Kwa hiyo angekuwa labda anaona hivyo labda vitu havikizi, angejaribu labda ndio hivyo kutafuta mbadala njia zingine na nini. Lakini mimi sifahamu wenyewe wamekubaliana kitu gani katika hiyo, lakini sijui kama alikuwa anamlipa laki ama alikuwa ni bure na nini. Hiyo
Kama alikuwa anaona havipo havikizi, alikuwa ana haki ya kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi ameshaondoka, yupo pale. Unahisi ni sahihi Alidadi kuondoka kwa Chado?
Ni sahihi kwa sababu huwezi ukang'ang'ania sehemu moja ikiwa kiubinadamu, inabidi uwe unapambana huku na huku. Kama alivyosema yeye ana familia na sisi wenyewe tuna familia, kama mimi mwenyewe nina familia. Kwa hiyo nikiona nikiwa sehemu fulani, kama mimi Chado ni mwanangu, tutafanya, lakini ataniungia kiasi kadhaa, si familia tunasapotiana. Kwa sababu mimi naamini hatupati kikubwa, ila iko mpaka mnaona mtu ananunua gari ana nini, sio kwamba kapata hela kwa mkupuo ndo akanunua gari. Mimi naamini kwamba kidogo anachokipata anahifadhi, unajua kulingana na malengo yako umepania nini kitu unachokihitaji. Umeona? Kwa hiyo sasa chengine kama hivyo ni vizuri, ila sasa uvizuri wake kwamba avutoka kujipambania mwenyewe, kusingekuwa na longolongo zile kama hivyo ninavyosikia. Mimi sijaona hiyo comment, ila nimesikia kwamba Chado ndo nani? Chado ndo alokufanya uwe hivyo. Na kwa brand yake ni brand kubwa sana Alidadi. Umeona? Naamini hivyo ni brand kubwa. Kwa hiyo angeanzisha hivi anavyojipambania mwenyewe, mimi naamini kazi zake zingeenda na kwa kushirikiana kama hivyo support za hapa na pale. Lakini hii mambo ya kuongea hivi mpaka inatokea utata, mambo ya bifu sio kitu kizuri. Kama ulikuwa watu washaanza kufuatilia, unaanza kudrop sasa. Ndo kama hivyo naona comment watu wanaongea hivi hivi, unajua sio kitu kizuri. Lakini asingesema chochote, akawa anajipambania mwenyewe na project zake, Mbona watu tunaona kibao tu wa makundi tofauti tofauti huko ambao siwezi kuyataja kwa majina, lakini wenyewe wanafanya kazi zao tofauti tofauti na kazi zinaenda na mitaani zipo. Kwa hiyo ilikuwa haina haja hiyo. Ni sahihi kutoka kujipambania mwenyewe, lakini je, kwa makubaliano yapi ama mlizungumza nini? Au huyo mtu ambaye yani tuseme uliokuwa naye mmeagana vizuri? Hivyo.
Tumalize kwenye hili. Chado Misumari ameshaondoka kwa Chado muda huu, kuna Chado Master, kuna Misumari Gang. Wana kazi yao mpya hivi karibuni huenda ikatoka. Wewe uko upande gani muda huu? Upo kwa Chado mwanao ambao umetoka naye kitambo ama upo kwa Misumari?
Mimi nipo kwa sababu mimi sina bifu na mtu, sijagombana na mtu yoyote. Sawa, mimi Alidadi nimemjua kupitia Chado. Umeona? Kwa hiyo sasa amekuwa mwanangu hivi naye. Alafu ukiangalia asilimia kubwa, japo Chado nimetoka naye mbali, ila Alidadi ni mtu ambaye tulikuwa tunashinda wote, tunaenda ma studio, kila sehemu tunaenda. Chado mwenyewe anafahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumezoeana sana, hatujawahi kufanyana mabaya aina yoyote. Kwa hiyo kama Alidadi atanihitaji kwenye kazi yake, naenda nafanya. Chado kama atanihitaji, na mara nyingi sana mimi huwaga naendaga tu kutembea kwa Chado, ikitokea nafanya. Nafanya pia kwa sababu mimi sina ugomvi na mtu. Hao wenyewe nadhani wanatambua. Kwa hiyo mimi sijatengeneza mazingira labda sijui kwamba mtu fulani eti aninunie mimi. Kama mtu atahitaji nitafanya, hataki maisha mengine yanaendelea.
Neno la mwisho lote la kumalizia.
Neno la mwisho la kumalizia, nawaomba mashabiki wetu wote ambao mnafuatilia kazi zetu. Mimi nimejaribu kupitia comment zile, nimeona Alidadi jinsi watu walivyokuwa wanamshambulia na nini. Mimi ningemwombea msamaha. Kweli Alidadi alikosea, umeona, alikosea akawa ameisha, ila yamefufuka tena. Ila sisi wenyewe tulikuwa tumeyamaliza. Kwa hiyo nawaomba mumsamee, mumsupport pia. Mimi lengo langu natamani wawe pamoja tena. Ikiwezekana haya mambo yote yaishe, yani turudiane na kazi ziwe zinaenda vizuri bila pupa yoyote. Lakini kama hivyo imeshindikana, kwa sababu mara mwisho mimi nimeongea naye Alidadi, nimemwambia natamani yani muwe pamoja muongee, akasema haiwezi kuwa hivyo. Kwa sababu yeye Chado mwenyewe kakataa hivyo, naye anasema haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo kama anapambana mwenyewe basi apambane kwa juhudi zote, na mashabiki mumsupport, msiache kumsupport, msupportini Chado Master, imadi wote tuwe katika level moja. Kwa hiyo kikubwa, na mimi pia ni msanii wa Singeli, nafanya muziki wa Singeli. Wapo wanaonifahamu kupitia kazi zangu na wapo ambao wamenifahamu kupitia hizi hizi kazi za kuigiza, machoni mwao au masikioni mwao sio mgeni. Na wengine hawakuwahi kunijua kabisa, ndio wamekuja kunijua kupitia hivi sasa hivi na mbilinge mbilinge hizi hapa zilizotokea. Pati yangu imekuwa kama ndio chanzo cha kufufua vitu vingine. Msichoke kunisupport na mimi mnisupport. YouTube channel yangu ni Midabo Flavor OG. Ukiingia hapa utakuta kazi zangu zote. Mimi nafanya muziki wa Singeli Flavor. Mtu support. Tunawapenda sana.
Bwana tayari kishajimalizia mwenyewe promo hapa. Anaitwa Midabo Flavor. Mwanangu huyo anaimba muziki wa Singeli. Nenda kunako mitandao ya kijamii kwenye Instagram, TikTok, YouTube kwa jina hilo hilo la Midabo Flavor. Mmoja kati ya watu ambao wameimbwa sana kwenye ugomvi wa Chado Master dhidi ya Alidadi. Hebu tuachie kwenye tuachie maneno yako hapo kwenye comment. Tuambie kwa hiki ambacho kimetokea, ugomvi kati ya Alidadi na Chado Master. Unahisi ni sawa kwa hiki ambacho kimetokea ama si sawa? Na kuhusishwa kwa mzee wetu ambaye kwenye birthday party ndio inasemekana kwamba Alidadi alikuwa ameweza kutukana matusi ikiwemo kuweza kumtukana Chado. Unahisi ni sahihi ama sio sahihi? Kama na mara kwa kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.